Bana, leo kuna siri kubwa kabisa ambayo imefichuka na watu wengi wanasema jambo hili Diamond Platnumz atafanyaje, kwa sababu jambo hili linamhusu Tanasha Donna, na unajua wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wamebahatika kupata mtoto mmoja anaitwa Naseeb Junior. Hivyo jambo lolote ambalo linamhusu Tanasha Donna pia linaweza likamhusu Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Ndio maana Watanzania wengi wanajiuliza kwamba jambo hili akisikia Diamond Platnumz atafanyaje. Unajua, kabla ya Diamond Platnumz hajaingia katika mahusiano na Tanasha Donna, kipindi hiko Tanasha alikuwa anajihusisha na mambo ya video vixen, alikuwa anaonekana kwenye video mbalimbali za wasanii wakubwa na vitu kama hivyo. Kipindi hiko Tanasha Donna alikuwa bado hajaanza kuimba na mambo kama hayo, lakini baadaye Tanasha Donna akaingia kwenye fani ya utangazaji na alikuwa anatangaza kwenye redio moja kubwa kabisa huko Kenya, na hivyo ndivyo ambavyo Tanasha Donna alikuwa anafanya kipindi ambacho yupo na Diamond Platnumz. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa ngumu sana kwa sababu Tanasha Donna ilibidi aweze kubalance maisha ya kazi na maisha ya mahusiano ya kimapenzi. Hivyo siku za weekend alikuwa anatoka Kenya moja kwa moja anakuja hadi Tanzania. Atakaa Tanzania Ijumaa, atakaa Jumapili, Jumamosi pale na Jumatatu moja kwa moja anapanda ndege anarudi Kenya. Hiyo ilikuwa ni ratiba ya Tanasha Donna, lakini baadaye mapenzi yakamnogea Tanasha Donna na moja kwa moja akasema hapana, hii kazi siwezi kuendelea kabisa. Hivyo akaacha kabisa kazi ya utangazaji na moja kwa moja akaenda akahamia sasa nyumbani kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Mapenzi yakawa yamenoga kweli kweli. Hivyo hapo Tanasha Donna akaacha kazi kabisa na alikuwa ni mama wa nyumbani tu, ana kazi yoyote. Na baadaye Tanasha Donna akaingia rasmi kwenye usanii mwaka 2020 pale hadi 2021, na kipindi ambacho Diamond Platnumz ameachana na Tanasha Donna ilikuwa 2020 pale mwanzoni. Sasa kipindi hiko ndicho ambacho Tanasha Donna naye pia kama muziki akawa amelegalega kidogo, alitoa baadhi ya nyimbo, lakini baada ya hapo Tanasha Donna hakutoa nyimbo nyingine, na hata akitoa zilikuwa zifanyi vizuri ukilinganisha na kipindi kile ambavyo alikuwa anatoa yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi swali ni moja tu, Watanzania wanajiuliza kwamba Tanasha Donna ana shughuli gani na ni kitu gani ambacho kinamuingizia pesa Tanasha Donna. Unajua kuna kipindi alikuwa ni balozi wa Samsung, lakini kwa sasa hivi sidhani kama ana ubalozi wowote, na ndio maana watu wengi wanaguswa na wanajiuliza kwamba Tanasha Donna this time ana shughuli gani, mbona ni kama ana enjoy maisha sana, ataenda nchi mbalimbali na vitu kama hivyo. Na hivi tunavyoongea kuna video moja ambayo Tanasha Donna ametupostia huko Instagram ikimuonesha yupo Dubai. Sasa watu wengi wanasema Dubai huko pengine kuna mpenzi wa Tanasha Donna. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba pengine kazi ya Tanasha Donna, of course kuna comment mbalimbali ambazo zimepatikana huko Instagram, na kuna baadhi ya watu wanasema Tanasha Donna ni kama anadanga tu, hana kazi muhimu na vitu kama hivyo. Kuna maneno mengi sana ambayo yameongelewa. Sasa mimi na imagine kwamba leo hii Diamond Platnumz anaona comments za namna hiyo kwamba Tanasha Donna hana kazi muhimu na vitu kama hivyo, na huyo huyo ndiye ambaye anamlea mtoto wa Diamond Platnumz. Unahisi Diamond Platnumz atajisikiaje? Hivyo watu wengi wamemsihi sana Diamond Platnumz kama aweza akafanya juu chini kumrudisha Tanasha Donna kwenye muziki, kwa sababu sasa hivi Tanasha of course kwenye swala zima la muziki ni kama hafanyi vizuri tena. Hivyo kila mmoja anajiuliza imekuwaje hii, Tanasha Donna ana shughuli gani? Mbona anazunguka sana, anaenda nchi mbalimbali, hizo pesa anatoa wapi? Hilo ni swali ambalo kila Mtanzania anajiuliza na hatupati majibu. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.